L'Alliance Fleuve Congo AFC M23 a procédé ce dimanche 14 septembre 2025 à la clôture officielle de la formation des 7437 nouveaux commandos au centre d'instruction militaire de Rumangabo en province du Nord Kivu. La cérémonie, marquée par une atmosphère solennelle, a été présidée par les coordonnateurs militaires et chefs d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise, ARC en sigle, le général-major Sultani Makenga, en présence du coordonnateur politique du mouvement, Corneille Nangaa Yobeluo. Ces nouvelles recrues, issues d'une grande partie des FARDC qui s'étaient rendues lors de la prise de Goma et de Bukavu, ont choisi de se rallier à l'ARC. Après 6 mois d'une formation professionnelle et intense, elles sont désormais prêtes à servir le peuple congolais et à défendre les idéaux de libération, d'unité et de justice prônés par l'AFC M23. Dans son discours, le général-major Sultani Makenga a salué le courage et la détermination de ces nouvelles forces, soulignant leur engagement à mettre leurs compétences au service de la nation.
Hai. Wote kwa ujumla. Go su. Tulia. Stop. Wanafunzi wote wako mbele yako, wako tayari kusikiliza mazungumzo yako. Permission to carry on, sir.
Habari yenu? So, wakati nilikuwa hapa nilikuja kuelezea kama mafunzo yenu na kumalizika, na leo tumekuja kuelezea mafunzo yamalizika, na tangu leo nyinyi mko askari wa ARC na mvae kofia sasa. Kama nimesema, tangia leo mmekuwa askari wa ARC. Wakati nilikuwa hapa niwaelezea wenye wako tayari kuingia kwa jeshi la ARC, ambao wanataka kurudi Kinshasa kwa Tshisekedi, mkono juu, yote mkasema mko tayari kwa askari wa ARC. Ndio hivyo? Ndio hivyo. Kuna wenye wamekuta wamejidanganya na wanataka kurudi kwa FARDC ya Tshisekedi. Hakuna. Nyinyi ni askari wa ARC, yaani jeshi la Armée Révolutionnaire Congolaise, ndio hivyo? Jeshi la ukombozi, jeshi ambalo liko hapa ili kukomboa nchi yetu, nchi yetu ambayo imeharibika, imeharibishwa na government ya Kinshasa ambayo inaongozwa na Tshisekedi, government ambayo imeua raia, inaua raia kila mara, inaua raia juu ya sura yao, juu ya kabila yao, government ambayo imeharibu nchi, imedestroy nchi kwa mambo yote. Nalipata vizuri? Government inaua raia, inabomoa vijiji, imeharibu mambo yote kwa nchi. Hata jeshi wameharibu, wamekamata jeshi wameifanya kama poubelle. Wanakamata jeshi la nchi wanaichanga na raia ambayo amepatia silaha na waita sijui kama wazalendo, anawachanga na FDLR, anawachanga na Imbonerakure ambao wanafanya kama Interahamwe, anawachanga na majeshi mengine ya maisha tofauti. Nikaenda kutaja majina ya maisha hayo au majeshi hayo, nakata jioni. Unakuta hao wote ambao analeta amewapa valeur kushinda jeshi la nchi, sio hivyo? Analeta mercenaire, sijui analeta jeshi la nchi tofauti, na hao wana valeur kushinda Wakongomani. Jeshi la nchi amelifanya kama poubelle. Mtu ambaye haheshimu jeshi, haheshimu nchi, hana upendo kwa Wakongomani, hakuna muhimu aendelee kuongoza, sio hivyo? Hiyo ujinga yote ambayo nimesema, ambayo anaendelea kufanya, amefanya wengine kuwa wakimbizi kwa nchi yao, amejipatia mamlaka ya kufanya wamoja wa Kongomani na kwa wageuza wa étranger. Hiyo yote kuna wenye ameikataa. Wenye ameikataa ni ARC, wenye ameikataa ni M23, ni AFC. Ndio maana tuko hapa.
Na nyinyi kuanzia leo mmejiunga na hao wote ili tukomboe nchi yetu, ndio hivyo? Mko tayari sasa? Mko tayari tukomboe nchi yetu, tukomboe Kongo? Mko tayari tukomboe Kongomani? Mko tayari shida zote ambazo ziko kwa nchi yetu zimalizike? Na hiyo yote tufanya na nyinyi, tufanya na sisi. Muwe tayari. Mko tayari? Na ili tufikie hiyo tukomboe nchi yetu, tukomboe Kongomani kwa ujumla, ni lazima tuwe na discipline. Nilipata vizuri? Tuwe na discipline ya hali ya juu, tuwe tofauti na hao ambao tunapiga.